Hatua ile dirisha halijafungwa, kuna bilioni 30 ziko ndani.
Tutakuja huko na kuuliza, tutakuuliza hilo swali.
Kuna bilioni 30 ziko benki. Simba ashikwi sharubu. Simba sio wa kushikwa sharubu.
Hizi bilioni 30 ambazo amezisema mwekezaji Mohamed Dewji hapa vipi? Mbona kama kuna sintofahamu? Na jana mashabiki wengi wakati wanatoka nje walikuwa wakizungumza kwamba mbona mwenyekiti Murtaza Mangungu hakupewa nafasi kuzungumza na hadhara ambayo ni wanachama wake.
Wewe nikwambie, unajua kumtetea Mangungu ni kazi sana.
Kumtetea?
Kumtetea Mangungu ni kazi. Mangungu ameenda clown. Ametuambia wale viongozi wako pale kwa niaba yani nini, huruma, sijui nini, yani ustaarabu na uvumilivu, si ndio?
Huruma, hisani,
Sio kanuni na sio katiba.
Kwa Simba siku hizi ina huruma.
Maana sasa mimi nashindwa kuelewa. Ni uvumilivu pia umesababisha anyimwe maiki au imekuwaje? Mangungu kumtetea ni kazi. Wale waliozungumza jana ndio viongozi wa Simba. Kiukweli Mangungu utamtetea mpaka lini? Leo anaongea hivi, kesho vinatokea vingine. Kama yeye ni mwenyekiti wa Simba ndio kiongozi, kwa nini jana asipewe maiki? Katiba ya Simba salituambia haiwatambui wale kama viongozi, inamtambia yeye kama mwenyekiti. Kwa nini yeye hakupewa maiki akaongea? Kwa hiyo kumtetea Mangungu mimi kwa kweli nimechoka, na vumilia litakalotokea ndio hilo hilo.
Sasa Mchome, kuna uchaguzi vipi? Unaenda tena kumchukua Mangungu?
Mimi kwa mimi ninavyofahamu utawala wa Mangungu hujaisha. Kwa mimi nadhani unaisha mwisho wa msimu huu. Msimu wa 26 27, yani mwakani ndio kuna uchaguzi.
Mwezi wa 7 mwakani ndio afanya uchaguzi.
Kwa mimi ninavyofahamu. I don't know wenzangu mnafahamu nini.
Dhahiri, na mimi nafahamu hilo.
Kwa hiyo nadhani Mangungu tunaye. Na alisema ukiwa mvumilivu unadhalilika. Kwa kachagua.
Kuna watu niliwasikia walikuwa wanasema ya kwamba yale maneno ya Haji Sunday Manara mara 10 mfululizo Yanga bingwa ni dhahiri huenda akaanza kujionesha, na dalili huwa zinaanza kujionesha.
Yeah.
Wamemaliza mlongo wa kwanza, msimu ujao kwa Yanga hii ambavyo ninavyoiona.
Na nilivyosikia kikao alichokaa jana, kumwambia Manqoba Ngiti Yanga waliambia hivi vikombe vitano tumevifuta, tunaanza moja.
Nani hao? Nimeviona pale wakati wa kitambulisho vilikuwepo pale,
Yaani wakimaliza pale ndio kuvifungia store, havitoki tena, waanza kutafuta kombe mpya la kwanza,
ambao tarehe 12.
wanaenda kukamilisha makombe ya ligi kuu matano tena, yani misimu mitano wanaanza tena target mpya. Target ya kwanza ya miaka mitano wamaliza, wana target ya miaka mitano ya pili. Kwa hiyo kwangu mimi I don't know sijui ni wazungumziaje, lakini wana deserve kuwa hivyo kwa sababu unaona hata wachezaji wao ni mkubwa kwa kweli.
Inshallah.
Pamoja sana. Yule kwa.